Msanii mwenzako ambaye unamwamini kwamba unafanya naye kitu anaweza akakaa pembeni akaanza kuongelea vingine kabisa.
Yeah.
Yaani akafanya mipango ile kitu isiende vile ambavyo wewe unakusudia.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinarudisha.
Yeah.
Tubadilikeni.
Yeah. Hebu ukipewa nafasi ya kushauri yani watu wanadili na industry, mambo ya show na tuzo na vitu vingine kama hivyo, utawaambia nini?
Yaani
Ukipata ile nafasi kwamba washauri watu ambao wana deal vitu ambavyo umelalamikia, tunzo, show na vitu vingine, utakuwa na yapi ya kuwaelezea kwa upeo wako?
Kikubwa unajua unapotaka kufanya project lazima kuna kitu ambacho unafikiria.
Yeah.
Unaelewa? Wenzetu wanafanya project kwa kuwa tayari wameshafikiria washafikiria nafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani.
Yes, yani matokeo yake tayari.
Matokeo yake yatakuwa vipi?
Okay.
Kwa hiyo hao ambao sasa hivi hawapo wanataka kufanya hicho kitu, basi wajue wanafanya kitu hichi kwa lengo gani. Wakishajua lengo gani ambacho tunafanya hichi kwa lengo fulani, basi mambo yanaenda. Yeah.
Yeah, na moja ya nani yako pia ulisema kwamba kwa mara moja nisikia hivyo kwenye ile post yako kwamba hatuna show, hatuna tunzo, lakini kumbukumbu zinaonyesha kwamba Zanzibar kuna Zanzibar Music Awards.
Yeah.
Labda ni kutokuwepo na tunzo au kutokuwepo kuna tatizo kwenye hizi tunzo. Hebu kuwa free, usiwe nani kwa sababu wanaoandani Zenj FM. Kuwa free kwa mawazo yako ili watu wengine wajifunze kitu.
Hamna, unajua nisikilize nikwambie, unajua sisi, mimi ni kijana
Yes.
Yeah.
na nafanya mziki ndani ya Zanzibar, you know.
Ndio.
Na njaa siku moja nione Zanzibar ina mafanikio kama nchi nyingine.
Yeah.
Wasanii wao wakitambulishwa huyu ni msanii anatoka Zanzibar, basi aonekane da, huyu ni msanii kweli ana mafanikio kupitia mziki wake ambaye anafanya ndani ya Zanzibar.
Okay.
Unaelewa vizuri? Kama ni msanii ambaye anafanya mziki Zanzibar, nataka kuwe na tunzo, sawa?
Yeah.
Kipindi kirefu sana hapa sisi hamna tunzo Zanzibar. Kikweli kabisa. Kama nafanya kitu kwa sababu ya kutaka kitu fulani, lazima nitakuwa nakaa, kwa sababu kwa vile tayari gap kubwa sana limefanyika, hakuna tunzo.
Yeah.
Lazima nitajua sasa hivi hamna tunzo Zanzibar. Kwa hiyo tunafanya mziki kwa sababu gani? Hakuna ambacho tunakitarajia. Tunafanya tu mziki, hamna show, hamna matamasha. Kwa hiyo tunafanya kwa sababu gani?
Yeah.
Umeona, ndio umeona ukaona nimeposti kitu kama kile pale ya moyoni, kwa sababu ya moyoni, ya moyoni.
Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Hivyo.
Mnatajwa pia kususia show, lakini pia wakati mwingine mbali ya kususia show mnakotajwa, mnatajwa pia kwa asilimia kubwa kwa mara zote ambazo zimefanyika tuzo, wasanii hao hao pia wa Zanzibar wamekuwa wakisusia show, tuzo. Hamuoni labda pia wasanii kususia hivi vitu imekuwa ni chachu ya watu kushindwa kuendelea na hivyo vitu? Kwa mtazamo wako yani?
Inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho.
Wewe ndio.
Sijawahi kufanya kitu kwa hiyo siwezi hata nikaliongelea kwa upana zaidi, kwa sababu sijajua yule ambaye amesusia tunzo ana maana gani.
Yeah.
Okay.
Kwa pengine ana jambo lake analifikiria na ameona labda nikiingia kwenye tunzo au nikisusia tunzo itakuwa ndio njia sahihi mimi ya kufanikiwa.
Ndio. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuliongelea kwa upana zaidi, lakini kiupande wangu isingesubutu kufanya hivyo.
Yeah.
Okay.
Yeah, wewe mbali ya kutokuwa hutasubutu, lakini hali hii ya kususia hivi vitu wewe ukiitizama unaona inajenga au kwa upande fulani unabomoa, japo huyo mtu atakuwa na la kwake.
Aha.
Kimantiki kabisa inabomoa, kwa sababu unamtengeneza yule ambaye ameandaa kile kitu kuona kumbe hata nikifanya hakuna ushirikiano ambao unaonyeshwa. Umeelewa? Kwa hiyo inabomoa kiasi fulani kama una ni yani ukifikiria kikawaida tu hivyo. Lakini kama utataka tena uchambuzi wa ndani, ukitaka kujua kwa sababu gani, huwezi ukajaji sana.
Yeah.
Yeah.
Na kwa mfano inapotokea hali kwamba wewe kama msanii unakuja unaambiwa kwamba Brami umechaguliwa kuingia kuwania tuzo fulani, umeelewa?
Yep.
Hata kama kwa mfano ikaja katokea umekosa, lakini kile kitendo tu cha wewe kuambiwa kwamba umekuwa miongoni mwa wasanii ambao watawania tuzo hiyo, utajisikiaje kwa mfano?
Nitajisikia ni moja ya hatua, kwa sababu zamani nilikuwa sijafika hapa hata kutangaziwa. Kwa vile leo nimetangaziwa, kumbe kuna kitu mimi nimeongezeka.
Okay.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nimekosa, najua nimekosa, nitajiuliza kwa sababu gani?
Yeah.
Kipi kimenifanya mimi nikose?
Okay.
Yeah.
Kitanipa mimi challenge ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Siku nyingine mimi nije nipate.
Okay.
Watu waje nipokee na madude yale.
Ndio, ndio.
Ya, unajua nimemuuliza hivyo Abrami kwa sababu kuna unakuta msanii kwamba Pale anapotajwa kwamba fulani naye ni miongoni mwa wasanii ambao watawania tuzo fulani, lakini anapokuja kwamba anakosa ile tuzo, unakuta kuna maneno mengi sana uwaga anatokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nimependa the way Abrami alivyozungumza, kwa sababu ni wachache sana ambao wanatambua hicho kitu.
Yeah.
Yeah.
Umeona, wengi wanakuwa wanajua kwamba kwa sababu nimewekwa mimi hapa, nataka nichukue mimi na uhakika nitachukua hiyo tuzo, lakini huwezi kujua.
Ile ni gombanizi, kwa sababu gombanizi ni kila mtu anataka.
Yes.
Yeah.
Kwa sababu kwa hiyo sasa kama wewe upate, wewe upate, kwa hiyo itakuwa sio tunzo, ni sadaka.
Umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tukubali kuna kukosa na kupata.
Yes.
Yeah.
Okay, hebu niambie kwa kumalizia pia New Joint, watu wanategemea lini tutaona kitu kipya kutoka kwa Abrami? Na watu wamezoea kusikia Abrami pia anafanya na Prize Music, Minani Records. Je, tunatarajia chochote kipya na kwa muda baada ya muda gani?
Siwezi kuweka ahadi kwamba tarehe fulani mimi nitaachia nyimbo.
Yeah.
Okay.
Lakini inshallah haumalizi mwaka mimi naachia nyimbo na naachia audio na video kabisa. Sisemi studio gani kwa sababu pia naweza nikafanya mabadiliko.
Yeah.
Eh?
Muziki ni naweza nikafanya hata mabadiliko kwa sababu muziki ni biashara. Kwa hiyo lazima tuangalie upepo, tujue sasa hivi kuna mtu gani kaachia nyimbo.
Yeah.
Haya ni mashindano, kila mmoja anataka kufika kwenye ile peak ambayo mwenzio hajafika.
Okay. Okay, kumbe una utaratibu wa kuangalia kwamba nani sasa hivi anaachia ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo ni okay.
Ile ni draft bro. Ile ni draft kama ni draft.
Au unakuwa unampisha mwenzako.
Kwa hiyo unaangalia kachezaje na mimi nicheze vipi.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa wakasema watu vinaua muziki wa bongo ni pamoja na hiyo ya wasanii kuachia ngoma kwa ngoma bila kuachiana nafasi. Lakini kuna wengine pia wakawa wanazungumza wanasema kwamba kwa sababu muziki ni kazi kama kazi nyingine, na mtu umechagua kufanya muziki, unakuwa humwangalii mtu yoyote ambaye sasa hivi anafanya nini au ameachia kitu gani.
Yeah.
Sasa wewe kama wewe ambaye ni kazi yako muziki ndio unawekeza zaidi katika muziki, kwa nini unasema kwamba unataka kumwachia nafasi, utaacha nafasi kwa kuangalia nani sasa hivi ametoa ngoma? Aha.
Kila mmoja katika kazi yake au katika maisha yake au nyumbani kwake ana mipango maalum ambayo yeye ameiandaa na ana akili yake kwamba au anaamini hiyo mipango ambayo kaiweka ndo itamfikisha pale ambapo anataka.
Yes.
Kuna mwingine ndo kama hivyo, wiki hadi wiki anachia nyimbo kwa imani yake kwamba hivi ndo itanifikisha.
Okay.
Umeelewa? Kuna mwingine ndo kama mimi, naweza nikachia nyimbo nikaacha gepo nikaangalia hivyo. Kwa hiyo kila mtu na akili yake, kila mtu anavyohisi itakuwa vipi.
Bwana, time imetutupa ile mbaya, tuna haki ya kuaga mundani, lakini wakati tunataka kuaga, hebu niambie moja la mwisho, ukisikia mtu amekuchana kwenye wimbo unajisikiaje? Ikiwa ni mwimbaji, ni rapper, ni nini?
Mimi najisikia raha tu kwa sababu mpaka mtu amekuongelea kwenye nyimbo basi ujue una kitu fulani kwenye jamii.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi kama mtu kaniongelea kwenye nyimbo, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri, sawa, mimi najua na kitu na kwa nafarijika, na kumbe mimi nina kitu mpaka naimbiwa jamani, eh?
Ushawahi kuongelewa? Ushawahi kuimbwa?
Ambao nishaimbwa.
Mara ngapi?
Sema kama mara mbili hivi na kama mara mbili hivi nishaimbwa.
Yeah, asante sana bwana kwa kushiriki nasi pia kwenye interview.
Yeah. Asante sana na nyinyi, Mungu awabariki sana.
Yeah, kama una lolote la mwisho kwa wadau ili tuondoke zetu hapa na mwangaza uje uchukue nafasi.
Vijana wao tunafanya kazi kubwa. Tunatoa pesa nyingi, tunafanya video nzuri, tunasafiri, tunafanya audio kubwa. Kwa hiyo wawe na uchungu ule wa kutusapoti, wa siku moja itokee kuna msanii Zanzibar ameenda kuchukua tunzo sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ile wawe na uzalendo wa kurequest nyimbo zetu, tuwe na nguvu zaidi ya kufanya kitu kikubwa zaidi. Hivyo tu.
Shukran sana. Of course Gigabyte imezimika hapo, mwenenu Young B Undertaker nilikuwa hapo mjengoni, lakini tunakujuza ya kwamba wiki hii tunadondoka Magomeni, maskani ya kiroho safi na Nasiri wa Vanilla. Lakini kwa time yote ya siku peke yangu.
Mimi wananiita Jenny Kishai, kutana tena siku ya mimi tunakutana Jumapili kwenye Weekly Hot Stories, lakini wewe mwenendo unakuta wapi?
Of course. Kesho tunagombana tu hapo. Si ndio mji wetu.